Habari ya asubuhi mtazamaji wa SQF TV, karibu tena katika asubuhi ya leo. Asubuhi tena kumekucha. Leo ni tarehe 4, tarehe 4 mwezi wa 12 Disemba hii, tunayoyoma yoyoma vile. Nikukumbusha ya kwamba tarehe 16 tuko pale SDA Pasiansi jijini Mwanza kwa ajili ya kufanya upasuaji kwa watoto wenye midomo wazi. Na basi kanda ya Ziwa na viunga vyake, unaposikia tangazo hili mjulishe rafiki, akamjulishe rafiki yake ya kwamba tabasamu tena limerejea jijini Mwanza. Usikose fursa hii na usikose kumwambia rafiki fursa hii. Asubuhi ya leo tutakwenda kusoma vichwa vya habari vilivyokita katika magazeti ya tarehe 4 siku ya leo. Naanza na gazeti la Mwanajamii. Mwanajamii anasema tukatae utekaji. Hii iko katika ukurasa namba 2 na maelezo anasema wataka wanaotekeleza vitendo hivyo kuacha mara moja. Wanaharakati wapaza sauti, wapinzani wakemea kutekwa kwa Nondo Soka. Hawa watu wawili mpaka sasa Soka na yenyewe bado fukuto lake linaendelea kuchemka. Nondo naye amepatikana akiwa na majeraha sana. Habari nyingine katika Mwanajamii anasema chanzo wapinzani Iringa kukimbilia CCM. Tamaa ya madaraka fedha vyatajwa. Chadema lalamika rafu uchaguzi serikali za mitaa. Hii tunaipata katika ukurasa namba 2. Na habari ya mwisho kabisa iliyokita katika gazeti la Mwanajamii anasema TANAPA yashinda tuzo ya NBAA. Aha, hatari sana. Mtazamaji, ninahama katika gazeti la Mwanajamii, ninahamia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Anasema kaka wa mwenyekiti CCM mkoa achinjwa. Habari ya kusikitisha kidogo hii. Mwaka jana mifugo yake ilikatwakatwa. Mpaka tunagusa ndugu wa wanasiasa. Kwa kweli hili jambo si zuri sana, si zuri sana. Kikweli tulitazame kwa jicho jingine. Hii tunaipata katika ukurasa namba 3. Mtazamaji, ninahama hapo katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ninahamia gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo anasema tumetenga bilioni 9 kuimarisha mji mkongwe. Kuna sakata fukuto la mji mkongwe kufanyiwa ukarabati, na hivyo rais amesema tumetenga bilioni 9 kuimarisha mji mkongwe. Na katika habari picha hapa naona Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi akiweka jiwe la msingi hapo. Ninahama tena hapo mtazamaji, ninaelekea katika gazeti la Mwananchi. Mwananchi habari kuu inasema utekaji watu wasiojulikana bado tishio. Hii tunaipata katika ukurasa namba 4. Anasema katika maelezo, matukio ya watu kudaiwa kutekwa, kuuawa na watu wasiojulikana yaendelea kugonga vichwa vya Watanzania. Jeshi la polisi lazungumzia hatua zinazofanyika, wadau wataja mbinu za kisasa. Kwa kweli bado ni gumzo, bado ni gumzo. Habari nyingine katika Mwananchi anasema tamaduni, desturi, kandamizo chanzo cha ukatili nchini. Tamaduni, desturi, kandamizo chanzo cha ukatili nchini. Hii tunaipata katika ukurasa namba 6. Lakini ukurasa namba 12 anasema mjadala ongezeko shule za msingi za serikali zinazotumia Kiingereza. Shule za msingi za English medium zinaongezeka kwa serikali. Ni jambo zuri, ni jambo zuri. Na imani kabisa serikali wameona jambo jema. Yawezekana shule zote za serikali zikawa English medium. Nani ajuae? Tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana katika nyanja ya elimu. Mtazamaji, ninatoka katika gazeti hilo nami ninatafuta gazeti la Mwema. Mtazamaji, linasema kutekwa kwa Nondo mlengwa ni Zitto.
Genge la mtumia salamu yadaiwa ni mkakati wa kumchafua Samia. Msama naye ya mkuta mazito. Tunaipata katika ukurasa namba 2. Kutekwa kwa Bwana Nondo kwamba mlengwa ni ndugu Zitto Kabwe. Basi na imani uchunguzi utaendelea kufanyika na watapatikana, watajulikana waliomteka Bwana Nondo na kumjeruhi. Habari nyingine katika gazeti la Raia Mwema anasema Warioba ajilipua. Hii tunaipata katika ukurasa namba 2. Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba leo ameitisha mkutano wa wahariri na waandishi wa vyombo vya habari wa ndani na nje ya nchi kuzungumza na umma wa Watanzania kupitia kwao. Tutamsikia mzee wetu leo ni nini anataka kukizungumza. Lakini habari ya mwisho kabisa katika ukurasa namba 3, undani kesi ya Wanandi, binti mama wapingana. Nilitoa ushirikiano katika maelezo anasema nilitoa ushirikiano unaohitajika ili kusaidia upelelezi. Walikuja Bariadi wakachukua nguo zangu kadhaa na gari, sikuwakatalia. Ukitaka kupata habari zaidi basi utagusa gazeti la Raia Mwema ukurasa namba 3. Mtazamaji, mimi mpaka sasa sina la ziada asubuhi hii ya leo. Nikukumbushe tu ya kwamba mwezi wa pili kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 14 tutakuwa pale Gran Melia kwa ajili ya the Arusha Emergency Medicine Conference, na usajili umeanza mapema kabisa. Kujisajili wewe tembelea tovuti ya www.samequalityfoundation.org, napo utapata sehemu ya kujisajilia, na kozi ziko kabambe na za kutosha. Lengo tu ni wewe kwenda kujisajili na muda unakimbia sana. Asubuhi ya leo mimi ni kuage, sina la ziada, tukutane tena kesho. Kwa heri.